Mbuzi hao wanalenga kuboresha ufugaji katika maeneo kame ya kaunti ya Kwale. Aidha, zitaimarisha uchumi wa wafugaji kwani watapata mapato bora kupitia uuzaji wa nyama na maziwa. Gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amesema serikali ya Kwale imeweka mikakati kabambe ya kuimarisha sekta ya kilimo na ufugaji ili kuona kuwa kaunti inapata utoshelezaji wa chakula na mapato kwa wakazi.
Itolwa sitolwa 27 itolwa sitolwa.
Mzilinde vizuri hizi. Turudi hapa tukunywe maziwa.
Haya.
Na niseme katika miradi yetu tunaangalia ni wapi tutapeleka nini. Huu mradi huu wa KEMFSED kule baharini tumewapatia boats. Sasa huku nchi kavu tumewaletea mbuzi waweze kuendelezesha. Jamani, kazi inaendelea haiendelee? Na bado kuna mradi wa kujenga madarasa, kuna mradi wa kufuga kuku katika mradi huu huu wa KEMFSED. Kwa hivyo ni mradi ambao unaangalia mwananchi awezeshwe kwa upande upi.
Tunapata mifugo hii ambayo baada ya muda mfupi tukiwa tumeitunza vizuri, hata tukienda sokoni tunapata bei nzuri.
Siku ya leo tumepokea mbuzi kutoka kwa mradi wa KEMFSED ikiwa mbuzi 78. Kwa kila mwanachama atakuwa anachukua mbuzi nne nne, beberu moja na wakike watatu.
Nia na lengo hasa la usambazaji wa hizi mbuzi ni kwamba tunataka wafugaji wetu waweze kubadilisha zile mbegu, ile mbegu ya mbuzi, ili tuweze kuwa na mbuzi za kisasa, mbuzi ambazo zinakuwa kwa wingi, zina mazao mengi na ni mbuzi kubwa ambazo wanaweza kupata.